Jamaa ateseka kinoma mwanangu.
Huyu alikuwa mshikaji wangu huyu. Umeteseka naye huyu wewe. Kinoma yani.
Sasa mwanangu unajua nini? Huyu jamaa pamoja na magumu yote anayepitia hivi, anapoteseka na mtoto kwenye jua kali kama hivi. Vibarua saa hizi na jua lote hili. Sio poa. Mungu tu atamvusha kwenye ile jambo tena.
Sio kwa muda ulivyoona na mtoto kajua labda mwanamke amemkimbia.
Shida ni
Yaani huyu jamaa.
Imekuwa aibu kwa majirani akipita vicheko, imekuwa aibu kwa ndugu zako manyanyaso. Samboguma, jitume Samboguma, fanya kazi mkeo ale. Samboguma, fanya kazi Samboguma, watoto waende shule. Samboguma, jitume Samboguma, wacha kuzurura mitaani Samboguma. Samboguma, Samboguma, mtunze mke wako. Samboguma, Samboguma, mjali mke wako. Samboguma, Samboguma, mtunze mke wako. Samboguma, Samboguma, mjali mke wako.
Wewe rudisha hapo, rudisha hapo. Rudisha hapo. Unamchekia nani? Umetumwa? Hem, nipishe mimi. Hem. Wafu wewe. Sasa rudia tena hapa. Ni mali ya marehemu iye. Rudia tena manyoya yako hayo. Sio mimi nilokuloga wewe. Wewe unakuja kama unachukua feri mali ya marehemu hii. Genge yangu Yesu inapungua kumbe. Yaani kila ukipita unanitia hasara mimi wewe. Sasa subiri. Mimi nitakuonesha wewe si chizi wewe. Mimi mwenyewe mwendawazimu hivyo hivyo. Wewe unataka kiasi kuna unachukua.
Oya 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 wewe.
Mimi genge yangu anakuwa hebu angalia taia.
Nini mzee baba?
Yaani anakuja tu hapa anachukua tu ndizi anachukua anakula. Kila siku akija hapa anapita anachukua ndizi anakula. Mimi pia mimi mwenyewe genge yangu mimi mwenyewe nimeuza kiwanja sababu yangu. Usinichukulie hivyo. Mimi nakwambia nitakukomesha wewe. Subiria. Hawezekani kila siku mtu anakuja anachukua tu. Ndizi zinapungua. Vitu anakula ni vitunguu yule. Wewe subiri sasa toka kunijua kama mimi ni nani wewe.
Si.
Wewe subiria.
Oya.
Mimi haiwezekani mimi
Wewe tulia bana. Ah. Sasa wewe na yule nani chizi? Wewe na yule nani chizi?
Eh? Unanitukana si ndio?
Ah, nani chizi?
Sawa.
Yaani wewe jamaa unapayuka yani mpaka huko mtaa wa pili watu wanakusikia. Wewe nawe umekuaje mshikaji wangu unagombana mpaka na nani na vichaa?
Ah, kwa hiyo wewe na wewe umemtuma yule si ndio?
Haya, akachukua nini?
Amechukua ndizi hapa.
Ndizi ni shilingi ngapi?
100. Wewe subiri.
Aje bangu ndizi ya 100 ndo unapiga kelele.
Wewe fikia 100 ni ndogo. Mimi kila siku naamka asubuhi naenda Samunge. Nikileta hapa mzigo naenda mzigo hapa. Dagaa anakula, si nini anakula, nini anakula. Hii hapa.
Shika hela yako.
Na change hapa mtihani. Sasa 100 yani 100 kabisa chenji sasa hapo chenji hamna bana.
Sasa iko hivi, mimi chenchi sitaki. Sawa? Si amechukua ndizi ya 100. Sawa eh?
Ne.
Kila siku yani akiwa anakuja hapa, mpe chochote, achukue chochote anachokitaka mpaka hii hela iishe, sawa?
Ha? Wewe rudi. Arudi apite tu hivi sasa.
Ili
Achukue tu kabisa hata 5. Mimi kila nampa 5, akienda hivi nampa 5, 5 siku 5.
cha ushamba. Yaani ni mshamba sana.
Sio mshamba, hivi vitu vinauma kaka. Yaani
Ah, wewe unajifunza jamaa wangu wewe.
baba kweli umemzika mbunge nini? Kazi ya makaburi teni kwa kichaa mwenda wazimu. Kuna hii dunia jamani imekuwa mpya. Sawa blaza. Mwambie arudi tena. Hii jamani imerogwa ni nalo hili. Hii kazi ya makaburi sio nzuri. 10,000 kwa sababu ya taila. Hapa sasa nikaongeza dagaa. Dagaa na nyanya. Asante bro. Hawa machizi kama ungepata watano hapa jamani, si nyumba ya kupanga imeisha. Yaani mambo blue blue. Asante sana blaza eh. Mwenzenu nauza mboga, nauza mboga za majani.
Mama.
Marahaba kijana. Mbona muda mrefu nimeona unamfuatilia huyu binti? Kwani vipi?
Ah, mimi huyu ni rafiki yangu. Sasa nimeshangaa nimeona ameingia hapa.
Hapa ni kwangu na aliyeingia hapo ni mwanangu anaitwa Aneti.
Mama yake yani. Shikamoo mama tena. Na nini? Samahani kama nitakuwa sijakukosea. Ina maana hili tatizo amelipata akiwa ukubwani au ulimzaa naye?
Juzi kati tu hapa alikuwa mzima kabisa akimaliza chuo. Juzi kati tu hapa ni walimwengu mwanangu. Da.
Na chati wapi wewe? Nacheza game.
Yule mkuu mtoto wewe.
Nini?
Eh, games ya watoto.
Eti game ya watoto. Oh, tengeneza game watoto watu wazima.
Usijua. Masuala mnajua wanaume wenyewe.
Wametengeneza watu wazima.
Achana maisha.
Oh, mkiona mtu uko busy tu na simu mnajua wanawake.
Hey, hebu nao kwanza basi.
Acha. Ngoja naenda kufunga wewe.
Really?
Ah, hey. Ah. Napiga cross. Ah, wewe simamisha kwanza basi. Watanifunga ngoja. Ah, bwana wewe. Angenifunga aibu unajua. Wafungwa na game kweli. Nani katenga? Eh?
Yaani hata mtu anasema. Yaani hapo serious.
Kweli ni vikombe sawa nilikuwa naona maji ya nani ameleta. Maana hujanyanyuka hapa. Eh?
Hizi simu zinawaharibu bwana kama kweli.
Ah. Mandazi. Bwana.
Yaani yule mdogo wangu wa kike anayepika huyo mandazi, eh?
Mm. Mm.
Anapika sana mandazi and
Mfungulie na nini? Kama kamgahawa kwa anauzauza hapo safi.
si ataacha shule. Yeah.
Sasa kama anapika.
Atarudi chuo kweli kwa staili hiyo?
Aje, wewe umesoma?
Yeah.
Magazi juto yanakusaidia nini kwenye maisha?
Kwa sababu watu za viwanja.
Unahesabu hatua za viwanja? Unaambiwa trapeza, eneo lenye kivuli. Sasa hivi kivuli mzee ni hali ngumu ya maisha, ndo kile kivuli kwa unakikimbia kwenye mtihani, si ndio?
Achana na hizo, kuna hizo zinja stroppers.
Bwana we. Na wewe ulikuwa nyani? Eh?
Hebu tuachane na hizo story mpenzi.
Ah, si wewe ndio watu walikuwa nyani zamani. Ulikuwa nyani? Mimi uko wetu ulikuwa binadamu, kama uko wenu ni nyani. Ni nyie.
Unajua nini darling?
Mm.
Nyumbani wanauliza sana mipango yetu imekaaje kuhusiana na ndoa.
Kwa upande wangu mimi kila kitu kiko sawa. Yaani sina shida kabisa. Na maandalizi kwa upande wangu nafikiri hakuna changamoto yoyote. Cha kufanya labda nyie sasa huko kwenu mweke maandalizi, mweke mipango, mikakati. Basi.
Yaani ungejua hiyo tarehe inavyosubiriwa hata nikiwaambia kesho.
Mm.
Na yule mama alivyo mama shughuli.
Eh. Yeye msijali bwana. Mimi kwangu niko vizuri.
Lini sasa? Lini? Lini shughuli?
Ah, sasa malizeni kwanza taratibu zenu, alafu shughuli itafanyika. Sawa eh? So unajua haraka haraka ina baraka. Mtaka nyingi na saba upata mingi misiba. Huwezi kujua wewe sio mhenga.
Yaani na hizo methali zako. Yaani methali ziliishia pale darasani.
Wahenga sisi. Mm.
Yaani nilipotoka pale darasani kila kitu kilibaki pale pale.
Mm. Sisi wahenga bwana. Unajua wazee wa zamani walikuwa wanajua hivi vitu vinasaidia.
Ila kwa ile swala eka userious kidogo bwana.
Ya ukweli niko serious, usijali kuhusu hilo. Jambo la msingi nafikiri wewe anza maandalizi tu. Sawa.
Mimi nimekwambia hivi, sisi hata kesho kwetu tuko tayari.
Mm. Safi. Nini?
Hivyo ulishai kuwaza siku nitakapopendeza? Uliwahi kuvuta picha? Uliwahi kuvuta hiyo taswira?
Mm. Wakimuhemuhe.
Ndio si mchezo hichi.
Wacha siku ifike tutaona.
Mama, tumekuja hapa nyumbani Kwa lengo la kujitambulisha ama kuchumbia. Tumekuja kuchumbia nyumbani kwako kwa sababu katika mahangaiko yetu ya hapa na pale tumemwona mtu ambaye anaweza kutufaa katika maisha. Kwa hiyo lengo la kuja ni kupata baraka zenu wazazi, ili na Mungu atulizie mambo yetu mengine tunayoendelea. Hicho ndicho kilichotuleta mama yangu.
Karibuni sana sana.
Asante sana.
Asante sana,
Mimi naitwa Mama Aneti.
Sawa.
Kwa hivyo mjisikie mko nyumbani. Karibuni.
Asante mama, tunashukuru na tunafurahi kwa kuona umetukubalia na tunafurahi kuona tumekaribishwa kwa upendo.
asante sana,
Hiyo ndio furaha yetu kubwa sana mama.
Karibuni.
Asante sana. Huyu ni shangazi yetu ambaye ndio tegemezi letu pia kwa upande wa mtu tunayekuja kuposa hapa.
Ndio. Aha, shangazi karibu.
Ndio.
asante sana.
Unajua hili jambo mlilolifuata hapa mmefanya vyema, kwa sababu ukiangalia dunia sasa, vijana jamani, kweli hawa vijana wamefanya vizuri,
Mm. Eh, ni kweli hilo nalo.
Ndio.
na mimi kama mzazi nitoe baraka zote, waendelee na maandalizi
Ni kweli. Amina, amina,
Amina.
na Mungu awatangulie
amina,
Tunashukuru sana mama,
kabisa
tunashukuru.
tunashukuru sana kusikia kauli yako, kwa sababu ni mara chache sana kwa sisi vijana kweli kufanya vitu kama hivyo, lakini kubwa na furaha iliyokuwa mioyoni mwetu ni kwamba mzazi wetu umeridhia.
kabisa.
Hilo ndio kubwa ambalo ndio furaha yetu sana.
Kabisa.
Ndio mama. Shangazi, mimi sidhani kama kuna ziada.
Abe, eh,
Mama ameshaturuhusu, kwa hiyo mimi nimeachie nyie wakubwa, sijajua nini tena kitakachoendelea.
eh, ni kweli,
Ikiwezekana tuombe ruksa tuweze kuelekea.
ni kweli.
Mama.
Mama Aneti, nafurahi sana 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 kusikia kauli ya ujio wetu.
Kwa kweli karibuni, karibuni sana, kama nilivyokwisha kuambia, endeleeni na maandalizi na Mungu awatangulie.
Mm. Eh, mm.
Amina.
Amina, amina.
Basi mama, sisi tukuombe tuweze kuelekea ili tuangalie ni hatua gani nyingine inayofuata tuweze kutimiza huo wajibu.
Ngoja kwanza. We Glory, Gilo, hicho chakula jamani, mpaka
Ah, hapana Mama Aneti,
Mama,
wageni waondoke.
hapana Mama Aneti, Mama Aneti, hapana, hapa ni nyumbani.
Ah, kidogo tena.
Yaani tumeshakaribia na tutakula na tutakula na tutakula.
Mtoto ameanza kupika saa nyingi jamani. Da.
Ni kweli, si mambo ya watoto.
mama usinilaumu, majukumu ya nyumbani ni mengi.
Mambo ya watoto. Kwa hiyo tutakula sisi, hatuna shida, uwe na amani.
Kwa sisi
Ndio kama nilivyokuambia shoga yangu, ndoa tunayo.
Shoga kwa unaolewa.
Ambrose kaamua kufanya yake na tena ana haraka, kila kitu kimeshakamilika, ni ndani ya mwezi huu huu ndoa inapimba.
Shoga yangu mwanamke kakupenda. Upo. Kwa maisha sasa hivi kikuta bwana nakuoa. Mng'ang'anie sana. Shoga una bahati.
Hamna.
Wenzako tunapita njia usiku na mchana. Hatupati hata ile bahati ya kupiga hata ile kwa uzuri wote unaniona nao shoga yangu. Nitazame shoga. Eh?
Umeanza, umeanza.
Amna kitu. Sasa nimeanza mimi nakuchana ukweli shoga.
Nikwambie kitu, kama ulivyosema ni bahati, nimeipokea. Na wewe kuna wakati itafika. Huo ndo ukweli tu shoga yangu, lakini sasa tambua wewe ndo shoga yangu, mambo yote ni wewe.
Kwanza sipati ile siku ya harusi, ile siku ya harusi shoga yangu. Tunaona hapa mtaani nilipokuwa gugu mtoto eh? Kila mtu ananizungumzia, so majirani, so nani? Mtoto na kelele. Kwanza ile siku sijui nitashona nguo gani. Kwanza nitashona sijui gharama shilingi ngapi. Na sina naweza kutumia hata milioni 1. Nguo na viatu upo. Eh? Hiyo siku pale mbele mtoto.
Sio kapinduka na viti vya mama Aneti mama
Inabidi nikakope hela shoga, nikachukue mkopo.
wa ndoa.
Lakini nikikutunza urudishe pesa zangu. Mungu baba. Yaani kwenye 200,000 utachukua 50,000 tu upo. Oh, soja mzee wa sifa alafu sina chochote.
Makubwa. Shoga ni naye hapa, shoga ni naye.
Unaye mama yangu tena ujipange haswa. Oh.
Alafu nataka tuka nani unichagulie rangi ya ukumbi.
Ah, rangi ya ukumbi.
Mama alikuwa anapendekeza gold, mi gold sipendi kwa kweli.
Hapana, kwa rangi yako labda tuseme tuchukue papo, nyeupe na nyekundu.
Papo.
Yeah.
Papo na nyekundu.
Yeah, papo na nyekundu.
Kwa rangi yako unajua kitu chekundu na ulivyokuwa mweupe kikumulika pale mbele shoga yangu. Hey! Kwanza naomba kuchagulia saluni ya kwenda kupiga makeup. Au unaonaje?
Kipele kimepata mkunaji.
Usikatae na wewe.
Kipele kimepata mkunaji.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa, bibi harusi, mzazi, ndugu, jamaa na marafiki, kibinadamu tunapitia wakati mgumu. Katika muda wangu wa kutoa huduma kama mchungaji miaka 13, sijawahi binafsi kushuhudia jambo kama hili. Ndipo tulipokuwa tukisubiri kwa masaa yote haya mpaka ndugu wengine wametawanyika, nikamlilia Bwana naye akanipa neno la faraja kutoka katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18 ambalo linasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Sasa kwa neno hili naomba bibi harusi jitie moyo, mzazi jitie moyo, yoyote mwenye uchungu ambaye alipenda jambo hili lifanyike kwa furaha, jitie moyo. Msilichukulie kibinadamu, kwa maana ya kwamba linaweza likaumiza likaleta majeraha yasiyoponya. Kwa hiyo ushauri wangu, mama, bibi harusi, labda mrudi tena mkakutane familia hizi mbili kuangalia kulikoni, kwa nini jambo hili limetokea. Lakini na wakati huo huo tuendelee kuliweka katika maombi, tuendelee kuliweka katika maombi. Ndugu mpendwa, si muda wa kucheka.
Hebu jiheshimu, unafuko kanisani. Tamtam kuwa na akili za utu uzima.
Msikubali jamani shetani akatuvuruga.
Vipi?
Ameendana.
Wakati wa majaribu ndio wakati wa kuomba.
Ha?
Sitaki kujua ameenda, umenielewa? Kuwa na heshima ni mtu mzima. Watoto wadogo wamekushinda na bwabwaje.
Sasa fanya hivyo, mdhamini.
Hii mchungaji, muombe kwa Bwana huyu.
Oh, Jesus Christ, Jesus Christ.
Kondoo amekimbia.
Wewe utakuwa na pepo.
Ha?
Utakuwa na pepo.
Mama.
Mama, jitie moyo. Ndugu, mjitie moyo.
Mchungaji, hawa hawajajipanga. Harusi sio meno kwa kila mtu anayo. Wajukuu. Mchungaji.
Ndugu, ni muda wa kusimama kuomba. Shetani anapokuwa kazini ni muda wa kuomba.
Katani fulani hivi. Basi katani.
Ah, mimi ninapendeza ndevu zako hatari yani. Kweli.
Ah, unajua mwanaume anatakiwa na ndevu. Unajua wanaume kama una ndevu, lakini hawa uso anakuwa kama ameosha embe.
Kweli. Hivi mambo unanipaga raha wewe. Ah, yani yes,
Sasa ukute hana ndevu, alafu ana kipara. Hajui hata mwanzo wa uso. Maana ukinawa unaanzia sasa kipara.
Ah, naenjoy kwa na wewe. Wala sema napenda.
Ambrose. Nini kinaendelea? Eh? Yaani mimi nimekaa na kusubiri kanisani, wewe uko hapa na mtu. Kwa hebu twende.
Yaani ngoja, ngoja bei. Mbona sikuelewi? Huyu nani? Eh?
Wacha.
Sitaki kuelewa huyu nani?
Nisikilize. Kwa nini unaumiza kichwa? Wewe unamuona nani?
Wewe nani?
Yaani kujiongeza tu ila
No, kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Naomba uniambie, sitaki maelezo na wewe.
emo usiumize kichwa.
Na wewe nani?
Toka. Toka bwana. Kwa nini unaharibu mahusiano ya watu? Umekosea njia.
Hivi inakuingia akilini hata wewe sweetheart, yaani mtu yuko na shela alafu mimi niko nyumbani.
Ai inaniingilia maana kwa nyingi ametoka huko kote, amesahau milango yote, amekuja paka hapa tena na Shela baby.
Nini?
Unasubiriwa kanisani unaniuliza nini nafanya hapa?
Mimi jamani nasubiriwa kanisani. Hebu ondoka bwana, usinichanganye.
Hivi mbona mnanichanganya? Baby, mbona unanichanganya lakini?
Nisikilize sweetheart. Hivi ngoja kwanza. Yaani kudhamini ndoa ya mtu ni kitu cha lazima? Eh? Unanipa taarifa?
Mbona anakuita kwamba anakuambia kwamba
Ananiita kwa sababu nilikuwa nime
Ambrose.
baby, mbona mimi sielewi?
Relax. Sana hayuko huyu. Tutaongea vizuri.
Ah, no.
No, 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 no.
No baby.
Naomba tuende tukafunge ndoa.
Wewe.
Twende tukafunge ndoa.
We, koma. Huyu ni baby wangu, umesikia? Koma.
Achia. Toka.
Yaani niingilia akilini, naomba niache.
Ah, sikiliza. Njoo, sikiliza. Ah, sikia wewe.
No, naomba niache. No, niache.
Ah, sikia bana.
Niache. Bei, naomba niache.
Sikiliza, nisikilize, nisikilize mpenzi wangu.
No.
Kama mdhamini. Sasa hivi vitu sio vya kulazimishwa.
Vya kulazimishwa nini bei wakati amesema kwamba alikuwa anakusubiria ukumbini?
Tuwe chumbani. Na no, sio
Siendi. Yaani umeniumiza moyo wangu, siamini kweli bei kama unaweza ukanifanyia vitu kama hivi.
basi so. Twende. Unajua wewe ni wa muhimu, ndio maana nimemtoa sawa. Twende ndani.
Yaani siamini.
Na zawadi yako sio
Sitaki.
Kwa kitendo mlichonifanyia, kwa kweli jamani, hata Mungu apende. Yaani mnakuwa kama sio binadamu.
Ni kweli Mama Aneti, lakini unataka uniambie mimi ndio nimeyafanya hayo? Isitoshe yule na mimi namtegemea. Leo unavyoniambia kitendo nilichokifanya inaniumiza, inaniuma.
Kama mmeamua kunifanyia hivyo, basi mimi namwachia Mungu.
Mama Aneti, unamkosea Mungu. Usiseme hivyo, unamkosea Mungu Mama Aneti. Ningekuwa na nia mbaya nisingekuja hapa.
Nyie kijana wenu si ni mzima?
Ni kweli ni mzima, lakini hata huyu ni wa kwangu.
Kijana wenu si ni mzima? Naomba hivi, niacheni nikae na mtoto wangu kwa amani.
Usiseme hivyo Mama Aneti, usiseme hivyo Mama Aneti.
Nisikilize, kwa amani, naomba uondoke.
Mama Aneti, muogope Mungu.
Niondoke, niache na mtoto wangu, nitalia na Mungu wangu.
Usiseme hivyo, hata yule na mimi ni mtoto wangu, na hapa ni nyumbani. Nitakuja.
Shakuomba mama, ondoka kwa amani ya Bwana. Niache.
Sawa, mimi naondoka, lakini mama nani, nakuomba usielewe vibaya.
Niache.
Mimi hapa ni nyumbani, nitakuja tu. Yule ni mtoto wetu wote.
Pole sana mama.
Asante mwanangu.
Huyu Ambrose umemtaja, sio huyu hapo juu hapo kijana mmoja hivi.
Jirani yangu hapa kwenye ghorofa hapo. Hapa tu nyumba tatu kutoka kwangu hapa. Si mtu wa mbali mwanangu.
Ah, poleni sana. Pole sana. Mama, kama utojali, naomba nitakuwa napita kila wakati hapo kwa ajili ya kuwajulia na kuwasalimia pia.
Haya mwanangu.
Wewe Fau. Leta funguo ya gari hapo. Changamka.
Nakuja.
Nakuja umekuwa mvua wewe. Natoka sasa na wewe utoke.
Toki kaka.
Nianze kukutafuta uone.
Toki ndo unatoka?
Na anaingia. Sasa funguo ya gari ningeitaka.
Kwa heri. Basi kwa heri.
Mbona niagaga sana? Toka uone.
Sitoki bana.
Hey bro, bora hata nimekukuta mshikaji. Sawa?
Salimia kwanza wewe, acha wenge.
Sikiliza, sawa bro.
Bro, nani salimia wewe?
Nisalimia kitu gani bana? Wewe unajua kilichonileta ni nini?
Wewe unanijua mimi sasa.
Ningekuja
Kimekuleta miguu yao unataka nini?
sikiliza nikwambie, sawa?
Acha kunifanyia hivi. Nitakuwasha makofi hapo kwenye maya yangu.
Poa, nasema hivi, nielewe basi brother.
Poa, nimekwambia mambo. Unataka nini?
Ndio nataka niseme sana, nachotaka kusema la.
Unamfokea nani sasa?
Nakwambia sio nakufokea. Sawa, mbona unakuja juu? Unajua nataka niseme nini? Sikiliza nikwambie. Mungu alivyokupa hizi mali hakukupa wewe ili uwanyanyase maskini.
Sasa wewe unalia nini?
Sawa?
Ah, yaani mimi kuwa na mali wewe unalia nini?
Sio kama analia, sawa? Hakukupa ili uwanyanyase.
Hebu acha kunungunika mzee, zungumza vitu vinavyoeleweka. Eh? Unataka kuniibia? Unataka nini? Una shida, zungumza, unataka pesa.
So nataka pesa. Sawa brother. Mungu akupa, sawa? Ili tusifanane kwa sababu sawa, hamna shida.
Ndio maana una kitambi.
Wewe dharau zako hizo unafikiri utafika nazo wapi mzee? Sawa. Kuna kesho ujue, sawa eh? Elewa hivyo. Sawa. Sasa brother, wewe umepewa na Mungu ili uweze kuishi sawa. Tungepewa watu na sasa hivi tunaye alikuwa anamsikiliza mwenzake. Wewe umepewa lakini ndio imekuwa fimbo ya kuwachapia madada wa watu. Bro, umekuwaje wewe? Sawa. Kwa nini umemnyanyasa mtoto wa watu? Kwa nini umemwacha mtoto wa watu mpaka amepata matatizo? Usijifanye niangalie, usimtolee macho brother, mimi nakwambia. Aneti umemfanyia nini?
Hebu huo ujinga ambao unauzungumza, ukienda kwa watu jiandae. Piga mswaki ndio uje ubwabwaje. Nimekaa kimya kwa sababu unanichosha.
Kwa hiyo mimi nanuka mdomo, si ndio?
Hebu ondoka bwana. Aneti anasumuoe wewe si mwanaume? Eh? Unashindwa kumuoa? Hem, toa kitambi kama mfuko wa saruji hapa. Ondoka. Kuja unapiga kelele kwa watu.
Sawa brother, mnakwambia hamna noma. Lakini nakwambiaje? Zitumie vizuri mzee. Sawa? Zitumie vizuri.
Hebu ondoka bwana.
Haya maisha tu walikuwa nazo, kuna watu walikuwa nazo.
Nenda bwana.
Wapi wewe?
Wewe.
Wewe nini bana kwenda bana? Tumeshasema kuatishia bastola, hadi nitishie sasa. Toe bastola yako, kwa mkimya kuogopa.
Punguani wewe. Muone. Uso kama kalio wa sufuria. Umechoka. Unataka kufia kwangu. Fau. Fau. Njoo. Fanya haraka na wewe. Wewe unisikii? Unakuja unalima. Kuwa makini, kuna wenda wazimu wana vitambi vya njaa wanapita pita hapa. Niki. Unanisikia? Kuwa ukiona mtu ana sura ya ovyo haeleweki, rangi ya ajabu ajabu.
Makini.
Sawa?
Kwani kuna nini?
Kuna watu wa ovyo ovyo wanapenda kwambia kuwa na kusisitiza kuwa makini. Usitoke humu ndani.
Umenituma kaka ufunguo muda, nimeingia hadi chooni nimekuwa.
Ah, rudi ndani. Rudi ndani na wewe.
Bye.
Seli, umeona bai, umeona seli.
Dada leo utoki. Dada leo utoki hapa. Hataki hizi aibu bana za kila siku mtaani. Leo utoki. Tumechoka. Yaani kila siku sisi ndio tunasemwa tu mtaani. Hautoki leo. Tumechoka mangu kila siku anaibika. Wewe leo dada utoki, leo utarudi. Leo utarudi tu, tumechoka. Mangu kila siku anaibika. Dada. Mimi nimechoka bana. Ah. Bana mimi sijui hata nifanyaje bana, mama hata hayupo. Hizi aibu za kila siku mtaani sijui hata nifanyaje. Dada mwenyewe ndo hivyo. Ah.